Wa kwenda viwango vingine. Huu ndio wakati wa kwenda viwango vya juu. Huu ndio wakati wa kwenda viwango vingine. Huu ndio.
Hao wamesha kuchukua. Unaweza kuwa tunakaa hapa kumbe watu wameshachukuliwa. Unaona ameshangaa shangaa kumbe ameshachukuliwa. Alishaibiwa. Mwambie jirani yako wiki hii hautaibiwa. Na kila ulichokiiba ndani mwako na kila ulichochukua kwako kinarejea. Maana ni wakati wa urejesho. Kila kilichoibiwa, iwe afya yako inarejea kwa jina la Yesu Kristo. Wao wameiba ndoa yako ikavunjika. Leo hii ukitoka hapa ndoa yako inarudi. Sema amen. Sema amen. Washenzi wakubwa wamechukua nguo zako za ndani eti wanaenda kufunga uzazi. Lazima uzae wiki hii kwa jina la Yesu. Shenzi wakubwa hawa, kama vile tumbo ni la kwao, kwani wao ndio wanaenda leba, sio kuacha uzae. Hebu mwambie mama fulani, wewe usiniache nizae tu mimi, kwani tumbo ni la kwako? Yaani walivyo washenzi. Yeye kwa sababu ana watoto wawili, tena machawi mengi hayana watoto, kwa sababu mapepo yanawafunga tumbo, hamna kuzaa, ni agano. Hata akizaa anawala wote, wakiisha anaanza kula wa jirani. Mwambie hakuna kuliwa mtoto wangu hapa, mtoto wangu hatakuwa mbuzi wa kichawi. Kuna watu wamefanyika kuwa kafara za wachawi, eti wamepanga ratiba. So alikuwa anasema pale mtumishi, eti tumepanga ratiba.
Yes.
Huwa tunapanga ratiba, tukikutana kwenye vikao tunapanga huyu ni mfuge, huyu ni mle. Ushenzi mkubwa. Eti huyu mtu ni mfuge, wanagawana, wewe chukua huyu, wewe chukua huyu, wewe utajua utakula au utafuga. Anasema huyo jamaa pale hapa hapa mjini hapa ana watu zaidi ya 1000, 1000, na ana ng'ombe zaidi ya 1000. Na wanasema hivi, kila msukule anachunga ng'ombe mmoja. Maana yake ukimwona ng'ombe mmoja analisha majani, ujue juu yake yupo msukule anamchunga. Si unaelewa vizuri? Anasema wamepelekwa huko reserve. Sasa unajua tumeanza maombi ya kuwatoa kule reserve. Utasikia huko watu wakisambaa, wakitawanyika. Lazima warejeshwe kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen, amen, amen.
Lazima warejeshwe kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Walimtengenezea huyo baba ajali. Sema ajali.
Ajali.
Wanasema tuna uwezo wa kutengeneza ajali au tukatengeneza pressure akafa kwa moyo, ukaona tu ghafla kichomi, wakapeleka hospitali, baada ya siku 3 unakufa. Wanasema tumezika likitombagugwa. Sema lijua au yale manini yale mamigomba, sema migomba.
Migomba.
Maana hilo jina lingine nalo lina mashaka yake. Tunazika migomba. Wanasema hivi, sikiliza. Ndio kitu ambacho nilikuwa nawaambia kwenye mkutano. Sasa hapa mmekuja kujithibitishia wenyewe. Sema amen.
Amen.
Siseme amen.
Amen.
Ukimwona mtu aseme amen, ujue ndio mchawi mwenyewe. Na amekuja kuroga mkutano ili hapa watu wasirejeshwe. Lazima warejeshwe wiki hii.
Amen.
Na ukikanyaga hapo wewe ni mchawi, uje umejipanga. Sema amina.
Amen.
Unaweza ukabaki hapo tukakuacha. Sema amen.
Amen.
Eti wanasema ulipokuwa unaendelea na mkutano vitu vyetu vilikuwa vinaharibika. Lazima viharibike kwa jina la Yesu. Vilikuwa vinaharibika, ndio maana tulizuia usije. Sio nini na nini. Kuna watu wamefunguliwa, watu wametolewa, walikuwa wameshachukuliwa, wengine wameshaandaliwa ajali, wengine watakufa kwa magonjwa, wengine pressure, wengine uvimbe, wengine kisukari. Na wao wanaona mtu anaanguka ghafla chooni ameparalyze, kumbe wameshamchukua. Yuko kule anafanya kazi. Yule mama kule Kigoma akasema mapepo yakalipuka, akasema tuko wachawi 350, 350 tumekuja kumchukua mtu huyu. Tumemtesa miaka 30. Hata hivyo ana bahati. Sema ana bahati.
Ana bahati.
Mwambie jirani yako wewe una bahati.
Wewe una bahati.
Mpaka leo unaishi.
Mpaka leo unaishi.
Ni neema tu ya Mungu.
Neema tu.
Yamkini Mungu anakupenda. Ndio maana amekukusudia leo uwepo hapa ili uweze kupona. Sema amen. Sema amen. Wakasema ana bahati kwa sababu anaendaga kanisani ndio anaharibu vitu vyetu. Kwa hiyo wakitengeneza mitego, akienda kanisani inaharibika, kwa sababu kanisa ni karakana ya kuharibu mitego ya kichawi.
Amen.
Yaani sikiliza, wakikutupia kukutupia kule, ukikanyaga kanisani lazima iharibike. Sema amen.
Amen.
Wale walioko kule barabarani, kwa nini mseme amina? Au nyie ndio wenzetu? Sema amina mama fulani kule na baba fulani. Wanashangaa tu hivi na sisi tumechukuliwa. Njooni msichukuliwe, sogea huku sema amen.
Amen.
Hebu malizia pale. Inasemaje? Nenda haraka haraka. Wamenaswa kwenye manini? Kwenye mashimo. Hakuna asemaye.
Wamefichwa katika magereza,
Wamefichwa kwenye magereza.
wamekuwa mawindo
Wamekuwa mawindo, watu wanawindwa usiku na nini?
na mchana.
Yaani wachawi wanakuwinda ukikanyaga huku. Yaani walikuwa wanasemaje? Wanasema hivi, huyu mama unayemuona huyu, mume wake tumemchukua mwaka jana tukamtengenezea ajali ya gari. Kwanza alikuwa anafikiria fikiria kuokoka kwa sababu mke wake anaomba sana. Kumbe wewe unavyoomba, wewe nawaambia, si niliwaambia hata Jumapili wale wa kule. Wale wa kule nyosha mikono hivi. Tulikuwa wote kwenye mkutano, nyosha hivi. Niliwaambia hivi, msichoke kuombea wame zenu. Sawa eh? Hata kama ni mlevi, we muombee tu. Usipambane na ulevi wake, sio yeye. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Hata kama ni mzinzi, wakati mwingine ukapambana tu kuna vita ya kimwili, hutaweza kumuondoa kwenye uzinzi bila kumpokea Yesu. Sema amina.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Chenye uwezo wa kushindana na uzinzi ni Roho Mtakatifu.
Amen.
Atakapoingia ndani yake atamshughulikia. Sijui unaelewa vizuri?
Yes.
Unachotakiwa kukifanya, muombee, mwambie Bwana, chukua majina yake matatu kama wachawi wanapopeleka kwenye madhabahu zao. Chukua majina yake matatu yapeleke mbele za Mungu. Mwambie Mungu, shughulika na mume wangu. Mimi huyu ni mume wangu. Sawa eh? Sio mume wa makahaba. Hawezi akawa mzinzi, hawezi akawa kahaba. Anapeleka pesa za dagaa huko kwa makahaba, sisi anatuachia dagaa za buku, wao wanakula chips. Usiseme amina wewe mama fulani. Yaani kahaba kule hana meno, mshenzi kopo la chooni tu, anakula tu, anakula vizuri anachotaka. Lakini wewe unakula unachopata mama fulani. Lazima ndoa yako ipone wiki hii kwa jina la Yesu. Hata mama hata kushangilia hamna. Au nyewe wamezeni wako vizuri eti. Kama ndoa yako iko salama sema amina. Kuna watu wengine ndoa zao ziko ICU. Ziko ICU zinapumulia pua moja. Haleluya.
Amen.
Yaani ndoa imebakia sekunde ikatike kamba. Alafu unashangaa. Makahaba kule wanajua kuwateka vizuri. Si mliambiwa pale na Joseph.
Mariego.
Mariego.
Yes.
Alisema mwanamke mpumbavu, ndio Biblia imesema.
Yes.
Huivunja ndoa yake kwa mikono yake
mwenyewe.
Makahaba anajua kuhendo. Sema kuhendo.
Kuhendo.
Likimkamata vizuri vizuri wewe, linamkuna kuna hadi ndevu. Linampelekea maji ya kuoga, akirudi anakaa kwenye miguu, baby honey sweet. Unaona majina kishenzi kishenzi mengi. Sweet honey Roshan. Na kuona kwenye glasi ulishamuona wapi mshenzi mkubwa? Kumbe sio kumuona kwenye glasi, anachotafuta ni hela. Ukishatoa hela kwisha glasi inavunjika. Sema amen.
Amen. Amen.
Sema amina tena.
Amen.
Nyinyi wanawake nyie msitunze ndoa zenu vizuri, sema amen.
Amen.
Na shida ni moja tu, sema shida ni moja.
Shida ni moja tu.
Wakristo akishaokoka, yaani mwanamke wa Kikristo akifanikiwa binti wa Kikristo kuolewa, anajua ndoa ya Kikristo haivunjiki, ndio anaota kiburi na mapembe. Kwamba hata nifanyeje, hata nilale hivi hivi sijaoga, hakuna shida.
Sema, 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 sema.
Nisuke nisisuke, atajijua kwani ataenda wapi? Hata nikipaka lotion nisipake, atajijua kwani ataenda wapi? Ili ndoa ya Kikristo baba haivunjiki.
Sema, sema.
Anasema eti ndoa ya Kikristo haivunjiki. Sasa mwanaume akiona hivyo, labda yeye ameokoka kama Majaliwa, lakini kuna wengine ndugu yangu linasema kumbe ndoa ya Kikristo haivunjiki, mimi nitaivunja. Pale ndoa nyingi hazijavunjika, alafu ni sio za Kikristo, zimevunjika.
Za Kristo Yes.
Unakutana ni mwanaume ambalo halijaokoka, lilikuja kanisani kukutafuta. Kuna wengine wanakuja kanisani sio kuokoka, anakuja kutafuta mchumba. Likishaingia humo likikaa wiki mbili tatu, linamwambia wewe tulia na mimi nimeokoka. Nimeokoka. Si unataka na mimi niokoke, nimeokoka. Kumbe wokovu wa mchongo.
Unaitwa wokovu wa nini?
Mchongo.
Wa mchongo. Tena wanatengeneza dili, binti na kijana, njoo kanisani ili uonekane umeokoka, baba yangu atakubali tu na mchungaji atakubali. Baada ya hapo tufunge ndoa. Mnafunga hiyo ndoa, baada ya wiki mbili tatu, mwezi, inakuwa ndoano. Inakuwa nini?
Ndoano.
Mnaanza kukamatana sasa, si ndoano? Cha huko kiende huko. Na pale alisema Mariego kwamba mnaanza kulala mzungu wa sita badala wa nne. Lakini mwanzoni mnachumbiana, alikuwa baby sweet na kuona kwenye gazeti eh? Baada ya wiki mbili mwezi, nyie mabinti nimewaambia msikurupuke tu kuolewa ovyo ovyo. Hakikisheni mnaolewa na mtu sahihi aliyekusudiwa na Mungu.
Amen.
Sio kukurupuka tu kwa sababu anavaa socks ndefu, ana kichwa kikubwa, ana mkanda wenyewe huo ni wa kuazima. Ama vijana alivyo yana akili. Yanaenda kulima vibarua, yanavaa vizuri wakati wa uchumba. Wakimaliza kwisha. Aseme kunasa eti umeingia kwenye mtego. Ndio maana hapo anasema wamenaswa kwenye nini?
Kwenye mtego.
Kwenye mashimo. Hapana asemaye, rudia pale.
Wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo, wala hapana aokoaye.
Wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo, wala hapana aokoae. Kumbe anatakiwa apatikane mtu mwenye nguvu kuliko wale waliowaficha wale watu kwenye nini? Kwenye mashimo. Wale watu wana nguvu, kumbe anatakiwa apatikane mwenye nguvu zaidi yao. Ndio maana Biblia ikasema mtu hawezi akaenda akavichukua vitu vya mtu mwenye nguvu asipomfunga kwanza yule mwenye nyumba, akamfunga.
Yes. Yes.
Si unaelewa ninachosema?
Yes.
Maana yake nini? Lazima uwe na nguvu zaidi ya yule mwenye nyumba ili umfunge kwanza kwenye mti, uwe na uhuru sasa kwenda kuchukua vitu vilivyoko ndani yake.
Yeah.
Maana yake nini? Kama hauna Yesu huwezi kuwafunga wachawi, kwa sababu kiboko ya wachawi ni Yesu peke yake.
Amen.
Ni Yesu peke yake. Nakwambia hapa hakuna mganga kutoka Sumbawanga wala Nigeria, bali ni Yesu peke yake ndio kiboko ya wachawi.
Amen. Yes.
Waganga wote ni wachawi wote. Na kama ipo hapa aje aseme kwamba Yesu mchawi, alafu nimuelezee nini maana ya uchawi na uganga. Huwezi kuwa mganga bila kuwa mchawi. Kwa sababu gani? Huwezi kutegua mtego usiojua kufanyaje?
Kutega.
Kutega. Si useme amina.
Amen.
Lazima ujue kwanza kutega, ufundishwe kutega, alafu ndio utafundishwa kutegua. Hello.
Hello.
Hello mama fulani.
Hello.
Wewe mama nani pale? Hello. Kwa hiyo ngoja nikwambie, wachawi wote na waganga wanatoka kwenye madhabahu Ndio maana wachawi wanavaa nguo nyeusi na nyekundu, na waganga wanavaa nguo nyeusi na nyekundu, yale makaniki, Freemason ni nguo nyekundu na nyeusi.
moja.
Sasa hawa wote ni wapi?
Kuzimu.
Ni wa wapi?
Kuzimu.
Na wachungaji wanavaa kaniki nyeusi na nyekundu?
Hapana.
Wainjilisti?
Hapana.
Au mwinjilisti wako unavaa kaniki kabisa?
Hapana.
Unavaa yale matendeli. Tulikuwa tunavishwa yale matendeli. Mimi nilikuwa nayo. Niliwashuhudia walipo kule. Nilikuwa navua nikiwa naenda shule naweka kwenye begi kwa kuona aibu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Malizia pale. Aha.
Wala hapana okoaye.
Wala hapana okoaye.
Wamekuwa mateka, wala hapana asemaye rudisha.
Wamekuwa mateka, Wala hapana asemaye rudisha. Nimekuja kurudisha sasa.
Amen.
Nimekuja, yani anatakiwa mtu mmoja tu aseme. Sema kusema.
Kusema.
Sema kusema.
Kusema.
Sema kusema.
Kusema.
Kumbe ni tukio moja tu ndogo, sio hilizi wala tuhitaji vyungu, hatuhitaji kondoo mweusi wala mwekundu, ni kusema. Sema ninasema leo.
Nasema leo.
Sema mtumishi wa Mungu anasema leo.
Mtumishi wa Mungu anasema leo.
Kila kilichoibiwa ndani yako kinarudi wiki hii kwa jina la Yesu.
Kila kilichoibiwa kinarudi wiki hii.
Iwe afya yako, iwe uchumi wako, iwe ndoa yako, iwe uzao wako, iwe walikufunga kwenye makaburi, iwe ulipelekwa mapangoni, iwe ulipelekwa baharini, leo unarejeshwa kwa jina la Yesu aliye hai.
Iwe uchumi wako, iwe ndoa yako, iwe uzao wako, kufunga kwenye makaburi, pelekwa mapangoni, pelekwa baharini, leo unarejeshwa kwa jina la Yesu aliye hai.
Sasa ngoja nikwambie, nimalize hapa. Wachawi wanawezaje kumfunga mtu au kumuibia, kuiba maisha yake na mafanikio yake? Moja, wachawi huwa wanachukua nyayo. Sema nyayo.
Nyayo.
Wewe unapotembea njiani, wewe unaona uko peke yako, kumbe kuna mtu anakufuatilia akiwa anahitaji kukuibia.
Hatima yako, kukuibia afya yako, kufunga maisha yako, au kukuchukua moja kwa moja. Kwa sababu kuna vifo vya aina mbili, kuna kifo cha kiroho na kifo cha kimwili.
Amen.
Hello?
Halo.
Hello?
Halo.
Hello? Biblia inasema hivi, muogopeni mtu yule auaye mwili na nini?
Na roho.
Na roho, na aweza kuangamiza katika moto wa nini?
Wa jehanamu.
Wa jehanamu. Lakini msimwogope mtu yule awezaye kuua nini?
Mwili tu.
Ni nani huyo? Mchawi na majambazi. Mtu anaweza kuwekea sumu hata kwenye maji ukafa. Huyo ameua nini?
Mwili.
Sawa eh? Ameua nini?
Mwili.
Mtu akikuwekea sumu kwenye maji ukafa, ameua nini?
Mwili.
Ameua mwili, lakini hajaua roho, kwa sababu roho inaishi.
Yes.
Sawa eh?
Amen.
Sawa wapendwa.
Ndio.
Sasa nisikilize. Wachawi wana uwezo wa kuua mwili, ila hawawezi kuua nini?
Roho.
Roho. Ndio maana huyu mchawi akasema kule wapo hadi wazee, tena wale wakishafika uzee hawawali. Akifa wanamtupa tu ovyo kama kwenye majani hapo, alafu wanamfunika kwa dawa. Kuna dawa wanampulizia, anauzia pale, anateketea. Nyie mnapita mnaona tu kawaida, hamna kitu chochote, wala hanuki. Sikiliza vizuri, sikiliza vizuri. Akasemaje? Akasema na hivi sasa hivi mtu akifa, nikauliza swali moja. Kwa hiyo sisi watumishi wa Mungu tuna uwezo wa kurejesha watu waliochukuliwa msukule? Akasema yeye uwezekano upo tena mkubwa, lakini muwe mmetarget mahali alipofungiwa. Unapoomba uombe ukitarget mahali alipofungiwa.
Fungio
Kuna mahali kuna kifungo, alipofungwa ufahamu na nafsi, kwa sababu kinachoibiwa kwa wachawi wanaiba nafsi na ufahamu, na ukichukuliwa nyayo zako wameiba nafsi yako. Yaani pale kuna vitu vingi ambavyo nitavizungumza. Wameiba nafsi. Wakishakamata nafsi, wamekamata uchumi, wamekamata afya. Ndio maana unashangaa magonjwa yanaachiliwa ndani yako, mara kansa, pressure, uvimbe, kila kitu, kwa sababu tayari nafsi yako imeshaibiwa. Yaani ule mwili wa ndani ambao ndio mwili halisi unakuwa tayari umeshaibiwa. Yaani unatembea wewe ni kapu, ni box. Siku ya siku unaanguka, unakufa, au unaugua ghafla, unakupeleka hospitali kuchoma sindano, umekwisha tayari, wanakuchukua. Sasa wanasemaje? Na ndio elimu yao, wanasema hivi, siku hiyo wamekufa, wanakuwa wamekuweka nyuma ya mlango pale, wanakuweka nyuma ya mlango, alafu yule bosi wao sasa ambaye ni mchawi anakuja kukupulizia dawa ili usionekane, anapuliza. Sasa yeye mwenyewe huyu aliyechukuliwa msukule anasema amechukuliwa toka Mbeya. Mbeya ni Msukuma wa Mbeya, alikuja huku Ulyankulu kwa ajili ya kufanya kazi kwa huyo bosi. Sasa wakaanza kugombana na wafanyakazi wenzake, bosi akachukia. Kitendo cha kuchukia akasema sasa nimkomeshe, ngoja nimchukue nini, akamgeuza kuwa msukule. Yaani usikiliza, msukule, yaani mtu kugeuzwa kuwa msukule ni kitu rahisi tu, kwa sababu yale ni mazingaombwe. Yaani unafunikwa, ni sawasawa na mtu yuko hapa alafu anafunikwa haonekani kwa macho ya nini?
ya damu na nyama
Ya damu na nyama ya mwili, macho ulionayo, kwa sababu kuna macho aina mbili makuu. Kuna macho ya rohoni na ya wapi?
ya mwilini,
Ya mwilini. Hayo ulionayo ni ya mwilini, lakini yapo macho ya nini?
ya rohoni.
Ya rohoni. Na ndio maana kwenye macho ya rohoni walijua Majaliwa anakuja.
Yes.
Wanasema walisearch kwenye mitambo yao, nani anakuja kuhubiri huu mkutano? Wakaniona mimi niko Simiyu. Wakaanza kufanya namna ya kuzuia mkutano usifanyike, angalau hata uahirishe. Kwa yamkini humo sijui huko nyewe ilikuwaje, kulikuwa na shida sana mkutano huu eti. Inawezekana hata usingefanyika. Na niwaga anasema kila siku, ukiona mkutano una vita, ujue una matokeo mazuri.
Amen.
Sema amina tena.
Amen.
Ukiona mkutano wowote wa Injili, kwa sababu unaposema mkutano wa Injili, sasa imesema hivi, vita ya kiroho.
Yes.
Hii ni vita dhidi ya ufalme wa Mungu na ufalme wa nani?
Wa giza.
Kabla hamjaandaa mkutano, shetani anajua. Anaanza kuandaa majeshi yake. Anawaambia simameni, mzuie hapa, kuna uharibifu, kwa sababu kuna watu wana misukule yao ndani, itaharibika na ikiwezekana itatoka nje.
Yes. Amen.
Wakati tunaendelea na mkutano pale, nikiwa naomba, wanasema hivi, tulikuwa tunaungua kule ndani, bosi wetu anakuja kutumwagia dawa ili kuzimisha ule moto. Sasa iko hivi, alisemaje? Ukiendelea kuomba moto ukawa mkali, mwisho wake ile dawa anayekupulizia inateketea.
Ikiteketea ndio pale mnasikia misukule imesambaa mjini. Suseme amina.
Amen.
Suseme amina.
Amen.
Suseme amen.
Amen.
Pale Simiyu pale tumepata msukule mmoja alikufa mwaka 2008 yule mama, na amezikwa kaburi lake, wakaenda watu kuliangalia liko pale. Alikufa 2008, akaja kuonekana 2021 akiwa amekaa chini ya mti sekondari, shule ya sekondari, chini ya mti amekaa hivi, amevaa masempele sempele, kwa sababu yeye mwenyewe amesema kwamba wanatuvisha manguo ya ovyo ovyo, alafu tunachapwa sana viboko. Nikauliza, hivi nikikuombea urudi unasemaje? Nataka urudi sasa, na hao misukule wote walioko huko ndani watoke. Wakasema, we bosi wetu, sasa tumaliza kwanza, hata hapa siri niko natoa, ya ananiona. Siseme amina tena, sema amen.
Amen.
Lazima watoe siri zao wiki hii. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Unanitolea macho, yamkini hata ndugu yako yuko huko. Anasema tunalishwa unga mkavu. Unga mkavu. Anatuchapa viboko. Tunapeleka kwenye zizi la ng'ombe, tunaswaga ng'ombe. Tunapeleka huko kuchunga, tukirudi tunafika ng'ombe wanaingia zizini, sisi tunaingia ndani. Tumerundikana humo ndani. Wengine hadi ni wazee wa magukuu. Si mnaita magukuu?
Abagikoro.
Abagikuru na bana mpala.
Yes.
Wewe mama fulani usiende, tunataka tukuombee ili usichukuliwe usiku. Sema amina.
Amen.
Usije ukatoka hapa naenda kukuombea, sema amen.
Amen.
Simama kwa miguu yako, simama. Simama.
Yes.
Simama. Simama. Jinsi wachawi wanavyochukua watu misukule na kuharibu maisha ya watu. Waganga na wachawi wameiba nyota za watu. Naomba nyie msogee, msogee huko, sogea, sogea, sogea. Nyie wote mko barabarani, sogea, njoo, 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 sogea. Na nyie watoto njooni, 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 sogea. Tunataka tuombe ulinzi juu yenu. Hakuna atakayewachukua. Na kama ulishachukuliwa unarejesha jioni hii. Sema amen. Sema amen. Sema amen.
Amen.
Najua wengine wanatoka mbali na sisi tunatoka mbali. Tunataka tumalize mapema hapa. Sema amina tena.
Amen.
Ongeza amina nyingine.
Amen.
Wangapi walikuwepo kule wameshuhudia watu wakirejeshwa wakifunguliwa? Maelfu ya watu wameona uponyaji.
Amen. Amen.
Walikuwa na uvimbe umeondoka, kansa zimeondoka, kisukari kimeondoka. Hapo yupo Yesu, hatuna mganga wa kishenzi. Hakuna hirizi, hakuna kuchanjwa chale hadi matakoni. Hapa ni jina la Yesu Kristo. Sema amen.
Amen.
Sisi wengine hapa tuna chale mpaka huko makalioni. Unachanjwa chale mpaka kiunoni, mgongoni, kila eneo. Na mganga alivyo hana huruma, ni mwanamke anakuchanja hadi sehemu za siri. Wanawake, si kweli? Haumchanjwi hadi sehemu za siri? Hakuna aliyechanjwa. Hata kama hujachanjwa wewe, kuna watu wamechanjwa sehemu za siri. Mtu anachanjwa chale.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini zilikusaidia? Hazikusaidia. Madawa ya kishenzi unapewa, unarundikiwa madawa pale, haya utaoga makaburini, haya utaoga saa 8 usiku. Sikiliza, kwa Yesu hakuna vya saa 8 usiku. Kwa Yesu ukimwamini tu, muda wowote anashuka kukulinda. Sema amina.
Amen.
Yaani ni swala la kubonyeza tu button. Sema amen.
Amen.
Yaani kwa Yesu tunabonyeza tu button. Wote njoo hapa, usiseme mimi niliokoka mwaka juzi, njoo hapa. Njoo hapa uchaji betri. Sogea hapa tutakuombea hapa.
Amen.
Hata kama uliokoka miaka 2030, njoo tu hapa.
Amen. Amen.
Sogea hapa. Sogea hapa tuombe. Sogea, watakuchukua. Usidhani utani. Watu huko huko wanalimishwa. Yule mama Kigoma, mama mmoja tena Kigoma mwingine alikuwa amechukuliwa msukule. Wakasema tumeshamchukua. Hapa tulikuwa tumemwandalia, alikanyaga njiani, njiani hapa. Alikanyaga njiani, walimtegea njiani. Wachawi wanaenda kutega njiani, unakanyaga. Ndio maana wengi wanasikia miguu inawaka moto. Mara unasikia mishale inapiga inapanda juu. Kumbe kuna vitu vichafu ulikanyaga wapi? Njiani, ambayo ni mitego ya wachawi. Unaanza kuota ndoto mbaya, mara huko unakutana na watu waliokufa. Watu walishakufa zamani, unakutana nao. Maana yake nini? Tayari nafsi yako ilishaibiwa, na wewe pia ni mtu, ni maiti unayetembea, unakutana na maiti wenzako. Unaenda unaota mara huko makaburini. Maana yake nini? Nafsi yako inaenda kuzikwa kwenye kaburi. Wanachukua majina yako matatu, wanaweza kuchukua hata nguo yako, wanaenda kukuzika kwenye kaburi. Wanasema huyu mtu tunamzika kuanzia sasa, ni maiti. Alafu wanakuandalia kifo. Yule baba Anasema tulimwandalia ajali tukamtoa huko. Mke wa huyo bosi ana kauchawi kadogo, wanasema eti ana kauchawi kadogo, kumbe kuna kauchawi kadogo na likubwa. Eti mke wake yeye wa yule bosi ana kauchawi kadogo, ndio alimtumia akatuma fikra kwa yule baba mwanaume kwamba afikirie kwenda wapi, apotee, aende wapi huko hapa Nzega, sijui Nzega, ili akienda kule atoke mbali na mke wake. Anaomba sana, kwa sababu pale kuna moto utaharibu mambo yao, wanataka wamchukue. Na alikuwa amefunga agano la uganga wa kienyeji. Yale majini akasema anataka kuokoka, amepona huyu mtu. Kwa majini anajua kwamba ukija kuokoka umefanyaje? Umefanyaje? Usiseme umefanyaje? Jamani, pelekeni maiki. Ukija kuokoka umefanyaje?
Umepona.
Mwambie jirani yako umepona. Yaani mpaka sasa uko salama. Pigia Yesu makofi basi. Hawatakuchukua waganga kwa sababu wanajua upo moto. Yakasema hivi, tunaogopa huo moto wa huyo Mungu wenu. Huyo Mungu wenu ni moto. Tena huyu mama alikuwa akiomba, gari yetu inaanguka inaungua, alafu tunakimbia kwa miguu. Tunakimbia. Lazima wachawi wakimbie, na watakimbia tu watakufa kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Na kama huku mashambani kuna misukule inalimishwa, lazima wiki hii itolewe kwa jina la Yesu Kristo. Sema amen.
Amen, amen, amen.
Sema amen.
Amen.
Inua mikono yako juu. Naomba praise tuimbe wimbo mdogo kabisa mfupi. Inua mikono yako juu wakati tunaimba wimbo huu. Tafakari maisha yako, wewe unajua ulikopita. Hata kama una magonjwa yaliyoshindikana, Yesu ni daktari bingwa.
Yes.
Yamkini daktari alisema hii kansa haitapona. Walisema hiki kisukari hakitapona.
Hallelujah.
Huyo mama alikuwa amechukuliwa na wachawi, alikuwa ametupiwa kansa ya koo. Ameenda Bugando imeshindikana, ameuza hadi mashamba. Ameenda mpaka Muhimbili imeshindikana. Ameenda wapi imeshindikana. Alipokuja tu kwenye semina nikamwombea, akalipuka mapepo, wakasema tuko 350. Siku hiyo wakaondoka, mpaka leo yuko salama. Mpigie Yesu makofi mazuri.
Amen, amen.
Inua mikono juu. Huyo ndio Yesu tunamhubiri jioni leo.
Amen.
Enda rapasaka.
Nguvu jina lako,
Inua mikono juu, ufumbe macho yako.
lina nguvu jina lako,
Vuji Jesus.